Ndugu mwenyekiti wa chama wilaya Comrade Daud Marangicho, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya mliopo, nitambue uwepo wa viongozi wa sekretarieti ya mkoa wa Mara ukiongozwa na katibu mkoa ndugu Mjana Heri, wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa mliopo katika ukumbi huu, waheshimiwa sana wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya na viongozi wa jumuiya. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mwenyekiti wa mkoa, karibu sana katika wilaya ya Tarime. Walioko mbele yako hapa ndio viongozi ambao wametupa heshima ya kuitwa waheshimiwa, mimi na mheshimiwa Kembaki. Lakini pia viongozi hao kutoka kwenye kata mbalimbali ndio wamewapa heshima waheshimiwa madiwani ili waitwe waheshimiwa. Lakini vile vile viongozi hawa ndio ambao wanasimamia utekelezaji wa ilani katika kata zao. Nataka niseme kwamba ninawashukuru sana viongozi wa kata mbalimbali kwa heshima ambayo mnaendelea kutupa sisi viongozi wenu, lakini pia kuendelea kutunga mkono na kukagua miradi mbalimbali katika kata zetu. Tumetembeleana katika eneo hilo. Leo mwenyekiti wa mkoa amekuja kutusalimia na kutusikiliza. Sasa kwa sababu inawezekana nisipate nafasi nyingine, nafikiri nitoe salamu zangu tu na maombi. Jambo la kwanza, mimi kama mbunge wa Tarime vijijini, ndugu mwenyekiti wa mkoa, nataka nikuhakikishie kwamba mimi ni mbunge kipindi cha pili sasa kwenye majimbo tofauti na huenda na vyama zaidi ya kimoja, CCM oye! Lakini nataka niseme Mheshimiwa Rais Mama Samia anaupiga mwingi sana, mpigieni makofi. Ameleta fedha za miradi ya maendeleo katika kata zetu. Ukiweza kutoa nafasi kwa majimbo yetu mawili, Tarime mjini na vijijini, kila kata itakueleza kazi ya Chama cha Mapinduzi iliyofanyika, na hao viongozi ni mashuhuri. Ninatambua kuwepo kwa baadhi ya changamoto, lakini sehemu kubwa ya mambo haya tumeyafanyia kazi. Tunapata fedha za miradi, lakini pia tunapata fedha kamili za miradi. Kwa ndugu mwenyekiti, sisi kwa upande wa maendeleo, kwa maana Tarime vijijini, ziko changamoto, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ametuheshimisha. Watu wanafahamu wakati tunapata nafasi hii tulikuwa tuna shida hata katika eneo la afya. Tumejitahidi sana kule Tarime vijijini, tunajenga vituo vya afya. Watu wa Mtana wanafahamu, watu wa Bumera wanajua. Na juzi wakati bunge linaahirishwa, na nilisema hapo kwenye mkutano wa Mneki Makonda kwamba tumemaliza bunge, kila mbunge wa jimbo amepewa kituo cha afya kwenye majimbo yake, na mimi kituo changu nimeamua kiende Siretu Susuni kwa sababu ya changamoto iliyoko katika eneo hilo. Lakini vile vile tumeongeza fedha kukamilisha kituo cha afya Magoma, kituo cha afya Kuihancha, kituo cha afya Mtana, kituo cha afya Bumera. Lakini vile vile kwenye mwaka wa fedha ujao tutajenga vituo vya afya vingine viwili. Lengo ni kwamba angalau kila baada ya kata mbili, kama sio kila kata, tuwe na kituo cha afya. Natambua kwamba kata ya Pemba haina kituo cha afya, lakini mwaka huu kwa makubaliano mimi mwenyekiti wa halmashauri madiwani tutajenga jengo la mama na mtoto pale Kirumba ili watu wapate huduma katika eneo hili. Zahanati zile ambazo ziko kwenye maboma, kata kama ile ya Koronga na maeneo mengine tutaenda kumalizia. Lakini kwenye elimu pia tumepata fedha. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametupa shule mbili mpya za halmashauri. Moja imejengwa Bukira milioni 600 na tumeongeza fedha zingine. Hivi tunapozungumza, wakati unapita unaenda Musoma, ikikupendeza unaweza ukapita pale Mtana, tunajenga shule ya sekondari kutoka chini mpaka juu. Manga oye! La tutakesha na viongozi hao wanafahamu. Maombi mawili mwenyekiti wa mkoa. Jambo la kwanza, mimi nimefanya siasa muda mrefu, lakini ninaona mambo tofauti hapa Tarime, na ni vizuri nikasema, kwa sababu sijawahi kuona mimi viongozi wa chama kama ni mwenezi wa kata, mwenyekiti wa kata au katibu anaunda grupu la WhatsApp, alafu kuanzia asubuhi mpaka jioni anashughulikia wabunge wake. Ile nimeona hapa Tarime.
Yuko mwenezi wa kata yupo kwenye grupu asubuhi mpaka jioni, anamshughulikia Kebaki, anamshughulikia Waitara. Mwenyekiti huyo alikuwa kwa taarifa, mimi sikuwahi kuona.